Karibu mzee.
Asante. Naona ndo unaingia.
Ya, nilitoka kidogo.
Ah, ulitoka.
Eh.
Huu mguu ni wa kwako.
Ndio.
Nimepata taarifa nyumba yangu umegeuza kuwa guest.
Nyumba yako nimeifanya guest kivipi yani?
Wewe unasema hivyo, lakini jamii iliyokuzunguka inaona kila kitu, na ndo hawa wameletea taarifa. Mimi kama mwenye nyumba, kwa hili suala lililopo, jamii nzima inakutazama wewe. Ninaomba life. Nyumba yangu sio roji.
Kwanza mzee, mbona maneno yamekuwa mengi ninavyokaribia kuhama, migogoro inataka tena kujitokeza. Mimi nadhani sio mambo mengi kwa sababu mimi sina hama tu hapa na nilishakutaarifu.
Mr. Mponji, haijalishi kuhama kwako, wewe bado unaishi nyumbani kwangu, bado haujahama. Taarifa umetoa ya kuhama, lakini bado hujahama. Kwa hiyo ni lazima ufuate masharti ya nyumbani kwangu, hata kama utahama, lazima ufuate masharti ya nyumbani kwangu. Sasa naomba nikupe taarifa, kwangu ni marufuku kuingiza wanawake, mara mweusi, mweupe, mwekundu, wa bluu, kwangu ni marufuku. Lakini kuna mwanamke huyo mmoja, nadhani jamii hapa inamfahamu huyo mwanamke, ni mweupe mweupe hivi, mwembamba, ni mzuri mzuri hivi. Kwa hiyo huyo mwanamke ndo ninayemhitaji aje kwako na si vinginevyo, wala si mwanamke mwingine nimkute hapa nyumbani kwangu. Nadhani tutakuwa tumeelewana juu ya hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, zingatia hayo.
Da Sandra, yaani ulivyonipigia simu nimeacha kazi zote nikasema nije nikusikilize. Niambia vipi, picha ushapiga nini?
Yaani akili yako yote ipo kwenye picha.
Mama, nipe nione hizo picha, nimjue huyo binti kwanza anayemzuzua mpenzi wangu.
Yaani wala huwazi kingine, we picha tu.
Nitawaza nini zaidi ya picha ndugu yangu? Nataka nimjue huyu dada anayechukulia mpenzi wangu. Yaani nina hamu da Sandra. Hebu nipe niangalie basi.
Bwana, sijakuitia picha bwana. Tulia udugu wangu hapa nikwambie. Hivi Mage, hivi rafiki yako nitambulisha siku ile, rafiki yako sana?
Oh, Sophie. Yaani ni rafiki yangu wa damu. Sasa hivi tumekuwa kama familia.
Mm. Unamwamini?
100%. Namwamini sana kwa sababu ni rafiki wa kipekee sana kwenye maisha yangu. Lake langu, langu lake. Yaani mpaka kiukweli nafurahi kupata rafiki kama yule mwenye upendo wa dhati, nikiwa na shida ananisaidia, tunashauriana. Yaani yuko kwenye moyo wangu. Kwani kuna nini? Au hukumpenda?
Hamna. Sio kwamba sijampenda. Nimekuuliza tu unamwamini?
Ndio, namwamini.
Na ulisema urafiki wenu mnaishi kama ndugu.
Ndio.
Lako lake, lake lako.
Ndio maana yake da Sandra.
Basi vizuri ndugu yangu. Mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Da Sandra bwana. Kwa mimi umenitoa huko kote umeniitia hicho au kuna lingine?
Hamna hata lingine, nimejisikia tu jamani. Afu pia nilikuwa nimekumisi, sijakuona hizo siku mbili tatu toka siku ile tulivyoachana pale kwenye kikao kutambulishana. Nikasema huyu huyu bila kumpigia simu, kumdanganya chochote hapa haji. Si na yeye tayari anaanza kukumbukiza umbea.
Kanifanya nionekane mtoto wa Uswahilini.
Maana shoga yangu si mmoja tu. Sikutegemea kama hata dakika 10 zitaisha. Huyu umeshatia timu. Mimi nilikumisi tu.
Da Sandra. Yaani ile simu ulionipigia ni kama kuna kitu nataka kuniambia. Eti unasema ulinimisi tu?
Hamna bwana. Mimi niko sawa na hamna chochote. Mimi tena nipate kitu nisikwambie wewe? Wadogo wangu? Ah, sio kweli. Hamna kitu. Nimejisikia tu kukuambia hivyo.
Siamini maneno yako.
Kweli bwana. Sasa leo ndo kwanza nimetoa mzigo.
Wacha nini?
Twende basi ukachukua hata matunda.
Sawa twende.
Ah, poa.
Ah, malezi vipi?
Ah, Mponji.
Vipi?
Vipi kaka?
Poa, da, bora nimekukuta bwana.
Ah, vipi tena kuna kitu unauza?
Ah, wapi mwanangu, tupambane tujenge nyumba zetu. Ah, nyumba za kupanga sio.
Ah. Kwa nyumba za kupanga nazo kweli changamoto.
Ah, nyumba za kupanga changamoto bwana.
Kuna nini tena kinachokusibu ndugu yangu?
Yaani unajua mpaka nimekaa huko na mawazo nikasema ngoja niende kwa mwanangu Malezi kidogo nikapige pige nayo story. Labda akili itanikaa sawa. Baba mwenye nyumba sikanifuata kwangu pale.
Eh.
Eti ananipa masharti kwamba ananichagulia mwanamke gani aingie chumbani kwangu.
Ah, kweli ndugu yangu kazi unayo.
Eh, yani hana hata aibu. Oh, kwenye hiki chumba nataka uingize mwanamke mmoja, mwanamke wako fulani mweupe mweupe hivi ndio aingie humu, asiingie mwanamke. Sitaki kuona mwanamke mwingine yeyote anaingia zaidi ya huyo.
Ah! Kwa kweli tupambane tujenge za kwetu.
Unajua nikamwangalia nikasema huyu mzee anaanza kuchanganyikiwa siku hizi au vipi?
Ah, nasema labda kuna kitu kinamsibu.
Ah. Yaani bwana, bora hata wewe mwanangu hapa nyumba ya ulisi au unajitanua tu.
Ah, nyumba za ulisi hizi utaziweza?
Ah, zina shida gani babu?
Ah, hapa Yesu unaona familia tulivyojazana, familia za Uswahilini utapaweza?
Mnaenea humu. Yaani kwa mfano mimi nikija mimi hata kwenye korido mbona naishi?
Eh.
Eh?
Ah, kaka wewe kweli tupambane.
Ah, tupambane pale yenyewe unadhani na vumilia vumilia tu nichomoke.
Ah,
Eh, nataka nisepe pale. Eh.
kweli ndugu yangu.
Vipi Husna yupo?
Da, Husna katoka hapa ni. Yaani katoka muda si mrefu.
Ah, dada yako yule mapepe. Yaani angekuwa ametulia yule.
Ah.
Mimi ningetoa mahali mbona nioe. Mrembo sana yani.
Da, dada yangu ana mambo mengi.
Ah, mambo mengi.
Oh, yule, ah, kile ndio kichwa cha familia kile.
Yeah. Ah, kweli. Na kweli kichwa cha familia yani kipo walu walu kweli kweli.
Kile acha.
Eh?
Kile ndio kichwa cha familia kile.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za hapa.
Nzuri.
Mama, kama tulivyoongea kwenye simu kwamba tutakuwa na ugeni na ugeni mwenyewe ndio huyu. Mama, sijui nianzie wapi, lakini nadhani kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unajua mama, kwenye maisha kama mnataka kupiga hatua fulani hivi, Kuna sehemu nzuri ambayo mnakuwa mnaelekea, shetani huwa ana tabia ya kuingia katikati, ana tabia ya kujipenyeza katikati, kwa sababu yeye tofauti na sisi anaweza akaona watu endapo watakuwa pamoja watafika hatima, wana hatima nzuri sana mbele yao. Mimi nadhani ndio kilitokea kati yetu hapa, mimi Mage pamoja na wewe mama. Mama, imetokea sintofahamu, imetokea hali ambayo sio nzuri. Mage ameyajua makosa yake mama, amekuja kuomba radhi. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mimi nilikuwa naomba mama, najua mama yangu ni mama mzuri sana, nilikuwa naomba yaishe, turudi kama zamani.
Kwa hiyo amekubali kwamba amekosea, ameyasema yale maneno.
Mama, leo tupo kwa ajili ya mambo ya msamaha mama, achana na aliyeongea au hakuyaongea. Si tunatakiwa tusamee tu, hata kama ukifanyiwa kosa au usipofanyiwa. Hapa tupo issue ya msamaha mama, na tulishaongea. Nadhani tusimame hapo. Sawa mama?
Ah, kwa hiyo ndio mmeshakubaliana kwa.
Mama, samee basi, usiwe na kinyongo.
Ah, yameisha.
Kwa umemsamehe?
Nimemsamehe.
Kweli mama?
Si nimemsamehe au?
Okay. Sawa.
Asante mama kwa kukubali msamaha wangu. Ninachokiomba mama, tushirikiane kama zamani.
Kwa hiyo si ndio kilichowaleta? Sisi tumemaliza tayari.
Ya, ni hilo mama, na tunaweza tukafanya ratiba nyingine tukafurahi.
Ah, maana mimi nina shughuli zangu nyingine za kufanya. Ngoja ni
Usijali Mage. Unajua mama yangu mimi nimeshamzoea tangu huko. Ukimkosea, ukimwomba radhi, hapo hapo anakuwa na tabia kama hii. Yaani anakuwa kama bado bado hivi. Lakini kwa sababu umeshamwambia tu, utashangaa baada ya siku mbili tatu tu mwenye Mage mwanangu njoo, yani anasahau kila kitu. Kwa mzoee, sawa?
Sawa.
Yeah. Da Sandra, naona unabaruza.
Kama kawaida yangu sina baya kwenye sekta hii.
Ah, una baya kwa kweli, una sekta zako wewe. Ah, hizo asikupingi.
Mpunji. We noma.
Nini? Nini?
We kiboko.
Sasa mimi nitakuelewa nini? Nini sema?
Mpunji. Kweli nimeamini. Waswahili wanasema wanaume wote mbwa. Ah, nimekubali. We baba, we balaa.
Kwa mimi kambwa kadogo dogo.
Ndugu yangu, nakupa saluti.
Ya nini bwana, hebu sema, mbona unanipa mzuka mzuka afu usemi wewe kukana kitu, hebu niambie nini?
Mponji. Wewe mponji wa kula kondoo na mbuzi wewe. Kweli?
Mbona leo una misemo misemo, mimi sielewi maana yake nini?
Huwezi kunielewa. Yaani kama una di mbili. Aha, huwezi kunielewa kabisa udogo wangu. Ila wewe hatari.
Mimi nakula kondoo na mbuzi?
Unakula kondoo na mbuzi Mponji.
Kivipi yani sijakuelewa?
Huwezi kunielewa. Yaani kama una di mbili, huwezi kunielewa.
Yaani mbona leo una mafumbo mafumbo? Hebu nifafanulie kondoo na mbuzi sijui nini? Ndio nini?
Nikufafanulie nini? Nikufafanulie nini?
Yaani sisi wengine tuna vipaji vyetu. Yaani habari zinatufuata hapa hapa tulipo. Sio kwamba sisi tuende mitaani tukafuate habari. Hapana, hizo sio shida zangu. Yaani uko nishavuka.
Kwa hiyo ni habari yangu mimi.
Ah, wewe kiboko ndugu yangu.
Habari gani? Yaani mbona kama una kitu? Hebu niambie. Inawezekana mimi sijui hiyo habari.
Ila wewe mkali baba.
Yeah?
Yaani kwa hapo udogo wangu nimekunyoshea mikono. Hongera, kazana.
Yaani wewe bwana wewe. Wewe bwana kama siku hizi hutaki kusema vitu vyako, mimi naondoka zangu bwana.
Nenda. Ah, vipi leo niungishe?
Ah. Nikuungishe mtu mwenyewe usemi.
Sasa sisemi nini?
Wewe sema bwana.
Shida una di mbili. Nguvu na di mbili ongea.
Hakuna cha di mbili wala nini. Mimi nimesoma Cuba hivi. Kama kuna kitu mimi naelewa.
Wewe sikunielewa Mponji.
Una lolote.
Wewe bado sana.
Ah, wapi wewe?
Yaani Mponji naye nampa pata mafumbo mafumbo hata kunielewa nielewe. Ila huyu yupo siku yake na mchana makavu tu, subiri. Mimi ndo Sandra bwana.
Hodi Mponji. Hodi. Hodi.
Karibu.
Vipi Mponji?
Safi, karibu.
Asante. Yaani siku hizi umebadilika sana Mponji. Yaani au ni misi au nipigii simu. Kwa nini?
Sasa Sophie utanisamee, yani na mambo mengi hivyo.
Kwa mambo yamekuwa mengi kiasi hicho mpaka unanisahau kweli? Unanisusa hivyo?
Tusameane bwana, si unajua vichwa hivi vina mambo mengi.
Sawa, Mponji. Nilikuwa na shida kidogo na mazungumzo na wewe. Na maongezi na wewe kama dakika mbili. Tunaweza tukakaa tukaongea.
Yeah, tunaweza tukaongea. Karibu tukae hapo tuongee.
Mponji. Tutakaje hapa nje na hivi mvua imenyesha hapo hapako sawa. Tunaweza tukaingia tu ndani tukakaa tukaongea dakika mbili tu.
Utanisamee Sophie. Kama vile ambavyo nilikwambia. Mimi na Mage sasa hivi tumesharudiana. Sidhani kama ni busara kuingiza mwanamke humu ndani. Mimi nadhani tungekaa tu nje tuongee basi, au tutafute sehemu nyingine nje ya hapa. Ila humu ndani kwangu hapana.
Mponji, yaani sasa hivi umeona mapenzi yako na Mage yamerudi, inafika muda na mimi unanisahau. Kumbuka alikuwa kwenye shida. Tulikuwa wote tumepambana, lakini sasa hivi baada ya kurudisha mapenzi na Mage, mimi unanisaliti hivyo, si ndio? Unanisahau kabisa. Yale yote tuliyoyafanya mimi na wewe bado sio msaada kwako.
Sophie, mimi nadhani ungenielewa tu. Ya, ungenielewa kwa sababu hata wewe labda ungekuwa na mtu wako afu mimi nikija kwako yule mtu angejisikiaje? Mimi nadhani ungejaribu kunielewa. Jau kama vipi nikakutambulishe kwa Mage afu akujue rasmi ili uweze kuwa unaingia, au unasemaje?
Hapana. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Hivi Mponji, nikuuliza kitu. Mimi ningekuwa ndio wewe, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Mimi ningekuwa na mahusiano na mtu, tukazinguana na huyo mtu. Halafu wewe ukawa karibu na mimi ukanifariji kila hatua tukawa wote. Halafu imefika wakati mimi na huyo mpenzi wangu tumerudiana. Halafu wewe unapokuja kwangu mimi nakwambia maneno kama hayo, ungejisikiaje?
Siwezi kusema kwamba ningejisikiaje, labda mpaka hicho kitu kingenikuta, lakini mimi ningejaribu kukuelewa tu na ningekuomba hata na wewe ungejaribu kunielewa tu.
Ungejaribu kunielewa. Ni kweli umenipa kampani sana, lakini sijui nisemaje. Kwani kitu chenyewe ni nini ambacho nataka tuongee?
Tuachane nayo. Hamna shida. Kwa heri.
Sophie. Sophie. Sasa kwani tukikaa hapa tukiongea, tukaingia umndani, yani yeye anataka umndani kuna nini? Mtu si anakutafutia tu sababu ili uonekane mbaya na amua tu kukupaka mavi. Tukakaa hapa tukaongea, tukaingia. Atakuwa alikuwa hana cha kuongea.
Sofi wangu.
Abe mama.
Haujambo?
Sijambo mama, shikamoo.
Marahaba. Niambie. Vipi, umeshaonana na mwenzio? Mponji. Eh? Mponji umeshaonana naye? Vipi? Nini Sofi?
Mponji.
Mponji? Mponji? Amefanya nini? Mponji amefanya nini?